Jamani, tunapozungumzia umaridadi, utanashati, urembo tunamaanisha. Asante kwako wewe mtazamaji wa UBA TV. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Fashion Show. Na leo tunaenda kuzungumzia masuala mazima ya urembo wa makeup. Unayenitizama hapa niite Violet Manase, ni mtangazaji wako wa siku hii ya leo. Na leo tupo katika eneo la Kigoma mjini, katika saluni ya mwanadada ajulikanaye kwa jina la Mama Kevi, ambaye tutaenda kujua mengi kuhusiana na urembo, utanashati pamoja na umaridadi. Tunaenda kujikita hasa hasa kwenye suala zima la urembo wa makeup. Karibu sana Mama Kevi.
Asante sana, nawakaribisha sana katika ofisi yetu ya Beauty and Spa. Hapa tunashughulika na mambo mengi, ila nadhani leo karibuni sana kwa ajili ya makeup. Siku nyingine mtakuja kwa mambo mengine.
Asante, pole kwa majukumu.
Asante, nashukuru.
Natumai kabisa mnaendelea vizuri hapa, mambo yanaenda vizuri kuhusiana na swala zima la urembo wa makeup.
Kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Na swala la makeup sasa hivi naona limeshika chati sana kwa sababu watu wengi sasa hivi wanapenda makeup. Kwa hiyo tunajikuta yani tunafanya kazi vizuri, tunapata kipato vizuri kwa sababu ya msimu huu watu wanapenda makeup. Mtu sasa hivi hataki kutoka bila makeup.
Yeah, ni kweli. Mama Kevi, tunapozungumzia swala zima la makeup, labda unaweza kuniambia kuna aina labda za makeup ambazo waga watu wanazitumia, wadada wanazitumia?
Ndiyo, aina za makeup zipo. Kwanza tuna makeup simple na bridal makeup. Makeup simple ni zile ambazo mtu anajisikia tu kwamba leo anataka kutoka labda out kama dina, labda amealikwa kwenye sherehe yoyote, anataka kwenda, anahitaji makeup simple. Lakini kuna mtu ambaye anataka complication, yani atokee. Umeona, yani abadilike kwamba kiasi kwamba hata mtu akimwangalia kwa haraka haraka asimtambue kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo ndio inakuwa kama ni bridal makeup hiyo.
Kutokana na aina hizo za makeup Mama Kevi, unaweza ukazungumzia labda wateja wako wa sasa hapo wanefika kwenye ofisi yako ni wateja wa aina gani au ni jinsia gani hasa waga wanabezi kwenye swala zima la urembo wa makeup?
Swala zima la urembo wa makeup mara nyingi hapa mimi nahudumia sana wanawake. Na wanawake wengi ni kama hivyo wanataka kwenda kwenye sherehe pamoja na maharusi. Na maharusi yani tunapamba sana maharusi hapa. Kwa mfano siku ya harusi unajikuta unapata wateja wengi, kuna wale wageni waalikwa wanahitaji na wenyewe kupambwa. Unapompamba bi harusi unawapamba nao, unajikuta na familia nzima. Kwa hiyo yani wateja wangu wengi wa makeup ni wale ambao tayari wana shughuli. Makeup yani Mungu anahitaji shughuli fulani, yani anataka atoke aende sehemu fulani ndio anahitaji makeup.
Kwa hiyo wewe wateja wako wengi tuseme ni watu wa mashughuli.
Ndio.
Ndio wateja wako wengi wa swala zima la makeup. Mama Kevi, ulifikiria nini au uliamua nini kuanza kufanya kazi ya makeup artist?
Yaani makeup artist nikisema ni kwa ujumla ni imejumlisha swala zima la urembo. Kwa hiyo unapokuwa salonist, yani lazima utagusa makeup. Na unapokuwa unafanya mambo ya urembo, yani ni lazima utagusa makeup. Kwa hiyo mimi nilianza kwa swala zima la ususi. Nilivyoanza ususi, nilipotoka kwenye ususi, watu wakaanza kuhitaji makeup zile. Nika napata oda, jamani tunataka tupambe harusi. Sasa nikajiuliza sijui inakuwaje. Lakini nilienda nao hivyo hivyo. Wakija na paka paka navyoweza. Mwisho wa siku nikaona soko linakuwa kubwa la makeup, nikaamua kwenda kujifunza. Unaona? Kwa hiyo yani nilianza kwa ajili ya saluni ya ususi, then baadaye kutokana na uhitaji wa wateja ikanilazimu nianze makeup.
Kwa hiyo kumbe hii kazi ya makeup ulikuja baada ya kuanza kazi ya ususi.
Ndio.
Ulifanya kwanza mambo ya ususi afu ndo baadaye ukaja ukaanza kufanya kazi ya makeup.
Ndio.
Tunapozungumzia labda vifaa vya makeup au material ya makeup, vipi upatikanaji wake kwa huu mji wa Kigoma?
Kwa kweli kwa huu mji wa Kigoma upatikanaji wa hivyo vitu mara nyingi vinakuwa ni vile feki kwa hapa Kigoma. Yaani feki hasa. Na wengi ndio wanatumia kwenye masaluni wanatumia hizo kwa sababu unajikuta mtu ana Anakuja kufanyiwa makeup anakwambia anahitaji makeup ya shilingi 3,000. 3,000, 5,000. Sasa unajiuliza ukinunua makeup ambazo ni original zinakuwa zina bei kidogo, makeup zina bei. Ukimpamba mtu kwa shilingi 3,000, 5,000, yani mpaka uje urudishe pesa yako na upate faida ni kazi. Kwa hiyo yani kwa Kigoma hapa mimi huwa sinunui makeup kwa wingi. Mara nyingi makeup zangu mimi naagiza nje, naagiza nje makeup hizi za nani za MAC, mara nyingi natumia MAC, natumia na nini inaitwa Superstay kidogo, hizo zinakuwa ni nzuri. Lakini kwa hapa Kigoma upatikanaji wake ni mgumu sana kupata hizo.
Kwa hiyo wewe material yako ya makeup huwaga unaagiza nje ya nchi au nje ya mkoa?
Ndio, naagiza nje ya nchi.
Unaagiza nje ya nchi.
Pengine kuna wakati labda inakuwa kimeisha kuna nini naagiza tu nje ya mkoa, kwa mfano labda naweza nikaagiza Dar es Salaam.
Lakini ya sasa huwaga unapenda kuagiza nje ya nchi.
Sana napenda kuagiza nje ya nchi.
Labda mtazamaji anapenda kufahamu labda ni nchi gani, USA, China au wapi?
Mara nyingi Dubai ndio tunaagiza sana kwa sababu Dubai ni rahisi kupata, unapokea kwa haraka.
Kwa hiyo unaagizaga Dubai. Labda inachukua muda gani mpaka kukamilisha simple makeup ukiwa unamfanyia mtu?
Simple makeup natumia dakika 15, tena saa zingine haziishi.
Dakika 15.
15 nakuwa nimeshamaliza kumwandaa mtu wa simple makeup.
Dakika 10. Kwa labda kwa upande wa bibi harusi unachukua muda gani kumremba?
Bi harusi mara nyingi, bi harusi unajua ngozi zinatofautiana. Kuna ngozi nyingine mpaka uje uiclear inachukua muda kuiblend. Kwa hiyo inachukua muda. Yaani bi harusi mara nyingi natumia lisaa zima. Kwa sababu bi harusi unapaswa uende hatua moja baada ya nyingine hivyo hivyo, baadaye tena unaweza unaiacha ile makeup inatulia kwanza, ndio uje uweke uanze kumcontour, umalize kumcontour uje uweke si mablush, yani yana mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo yani ili akae sawa ni lisaa zima tunatumia.
Kwa hiyo anakaa lisaa zima. Unataka kuniambia kwamba huwaga inategemeana na ngozi ya mtu au ni rangi ya mtu alionayo?
Na ngozi ya mtu. Kuna ngozi nyingine yani unaiweka foundation hivi ina meza yani.
Na ngozi ya mtu. Inameza.
Inameza foundation kwa yani mpaka ije ijae.
Hey.
Umeblend, umeblend, umeblend. Lakini kuna mwingine ukimweka tu, yani ukimweka tu ngozi unaona yes imetulia.
Kwa kama mimi labda ni bibi harusi nikija labda na mimi hiyo nitakuwa na meza labda hiyo. Nitakuwa
Hapana, wewe uko vizuri.
kwa nitakuja nitatumia pia lisaa zima kama yule mwenye ngozi yake anali.
Hapana, hapana, hawezi kufika huko.
Kwa hiyo pia inategemeana na ngozi ya mtu.
Inategemea na ngozi ya mtu na uso wa mtu. Kuna mwingine ukimgusa tu anapendeza. Mwingine mpaka uje ukubali, umeumiza kichwa. Kama kila mtu akimwangalia hivi aone kweli huyu mtu kapendeza, yaani unakuwa umeumiza kichwa sana.
Mama Kevi, je, labda tunaweza tukatumia hata dakika kadhaa kama ulivyosema kumfanyia labda ili tuone kwa vitendo zaidi unafanyaje labda kwenye simple makeup, tuone unampakaje, inakuwaje kuwaje, na kwa nini inakaa muda huo, labda inaweza ikawezekana.
Ndio inawezekana, haina neno.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyozidi kutufuatilia usichoke, endelea kukaa hapo hapo. Na sasa tunaenda kushuhudia kwa vitendo zaidi ni jinsi gani na namna gani ya tunavyomwangalia mwanadada ambaye ni Mama Kevi anapomfanyia mtu makeup kwa vitendo zaidi. Usichoke. Na sasa hivi tunaenda. Asante.
Hapa sasa hivi tunaanza na kutinda nyusi. Kwa hiyo tunavyotinda nyusi hapa tunazipa shape tu ili zisiwe zimesambaa.
Kwa hiyo hapo unazipa shape.
Tunazipa shape nyusi zinavyotindwa, zinatindwa, unazitinda kwa chini, usikate nyusi juu.
Kwani usipotinda inakuwaje?
Usipotinda nyusi zinakuwa zimesambaa, ni wanja ukai vizuri. Ingawa unaweza ukapaka lakini hauna matokeo mazuri kama yule anayekuwa amezitinda.
Wanja unakuwa hujanoga. Amezitinda.
Kwa tunaendelea, unatinda na jicho la pili.
Kwa nini unaanzia machoni na sio sehemu nyingine?
Yaani tunaanzia machoni kwa sababu jicho ndio makeup yenyewe aisee.
Jicho ndo makeup yenyewe.
Kwa sababu jicho likiwa halijapendeza, yani makeup huwezi kuiona.
Kwa hiyo mbwembwe zote za makeup ni kwenye jicho.
Mbwembwe zote za makeup ziko kwenye jicho.
Kwa sababu ndio sehemu ya kwanza mtu ataenda kuitizama.
Ndio sehemu ya kwanza mtu ataenda kutizama. Hapo ndio sehemu ambayo ni ngumu zaidi kwenye makeup. Tengeneza jicho.
Kwa hiyo lazima kwanza uanzie kwenye macho. Ukishamaliza kwenye macho ndio inafuata sehemu zingine.
Ndio nafuata sehemu zingine. Ingawa kuna wengine wanaanza na foundation, alafu ndio wanamalizia na jicho. Yaani ni jinsi mtu ambavyo tu umejifunza. Lakini mimi naona ni rahisi nikianzia jicho alafu nikaendelea na mambo mengine.
Ndio inakuwa rahisi zaidi.
Kwangu mimi inakuwa rahisi. Hapa tunapaka eyeshadow. Tunakumbuka makeup yetu sisi ni simple. Hapa sasa hivi ni tuko kwenye eyeshadow. Ukimaliza wanja unakuja, ukishapaka wanja unatumia wanja, baadaye unaukaba na concealer.
Concealer. Kwa hiyo unachopaka hapo kinaitwa concealer.
Ukishatoka kwenye concealer, Hii napaka ni eyeshadow.
Hiyo ni eyeshadow.
Ile ya mara nilikuwa nachongea ule wanja. Yaani na trim ule wanja ndio inaitwa concealer. Kwa hiyo hapa sasa hizi naenda kutengeneza eyeliner.
Eyeliner.
Fumba macho. Eyeliner inapakwa hapa.
Oh.
Inaitwa eyeliner hii.
Kwa hiyo hiyo eyeliner ina kazi gani hapo?
Hii inachonga jicho.
Inachonga jicho. Kwa hiyo inaweka jicho katika muonekano fulani mzuri.
Tengeneza jicho. Angalia juu.
Mbafu.
Unaona? Baada ya hapo nachukua concealer yako.
Unarudia tena kupaka concealer.
Unarudia kupaka concealer tena.
Hapo kweli naona anaenda kupendeza. Taratibu kabisa tunaangalia.
Yaani kadri tunavyoenda anaenda anabadilika.
Tunaona anakuwa tofauti kabisa na mwanzo alivyokuwa.
Angalia juu. Kwa hiyo ile eyeliner yako unaichonga na concealer.
Jamani mtazamaji, kama unavyoona hapa kwanza sio kwamba hivi vitu tu vinapatikana Dar es Salaam au labda vinapatikana kwenye jiji la labda Mwanza labda wapi jamani. Kumbukeni hapa tupo Kigoma na hivi vitu ni vipo na wanavitumia sana wanadada wa ndani Kigoma. Urembo upo kila sehemu na hapa tupo Kigoma mwisho wa reli kabisa, na tunaona mambo mazuri na mazuri. Naona kabisa watu wanapendeza hapa kama tunavyomuona, anazidi kurembwa na anazidi kupendeza, anazidi kuwaka, anazidi kuwa tofauti, na bado hatujafikia mwisho, tunaendelea. Ni bado kabisa tuko katika hatua za mwanzo, akiwa anatengenezwa jicho lake lionekane katika muonekano mwingine tofauti na alivyokuwa mwanzo.
Sasa hapa ndo niko namwekea foundation.
Na hapa ndo tunaiona ile foundation ambayo ilikuwa inazungumziwa.
Ndo namwekea foundation, unaangalia ambayo ina rangi ya mteja.
Kwa hiyo foundation zinaendana kwa rangi.
Usimpake iendane na rangi, usije ukampaka akawa na rangi nyeupe usoni, mwili mweusi, au akawa mweusi usoni afu mwili wake mweupe.
Kwa nini labda makeup hawapaki sehemu zingine, labda mwilini, mikononi, hapaki au mwili mzima kuanzia usoni mpaka mwilini, waga wana face tu usoni basi?
Kwa sababu mwilini anavaa nguo, mkononi anaweza kagusa nguo yake, kwa sababu hivi tunavyoweka nimekwambia ni kama ujiuji.
Ni uji uji.
Ujiuji ambao ukiugusa unatoka.
Kwa hiyo hapo ukigusa tu unatoka.
Ukigusa unatoka, yani inabaki alama. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa hata kama ukipaka makeup usijifute. Hata kama umesweat unajipepea, unatafuta sehemu ambayo kuna hewa nzuri.
Kwa hiyo hupaswi kugusa na muda na kitambaa.
Upaswi kugusa na kitambaa.
Makebi, na hili begi tunaona hapa taa zimewakawaka, tunaona kabisa hapa ni moja kwa moja linatumia umeme.
Makebe, na hili begi tunaona hapa taa zimewakawaka, tunaona kabisa hapa ni moja kwa moja latumia umeme.
Je, ni kwa nini
Je, ni kwa nini latumia umeme?
Yaani ili begi kwa sababu ni la makeup. Na makeup inahitaji mwanga.
Kwa hiyo waga unalifunika taa zikiwa zimewekwa.
Kwa hiyo waga unalifunika taa zikiwa zimewekwa
Unachomoa hizi taa unaziconnect kwenye umeme. Alafu unawasha hapa. Ukitaka kuzima unazima hapa, hapa linabadilisha rangi. Utafuta rangi unayotaka, na ukitaka kuzima unazima hapo. Ukitaka kuwasha unawasha hapo. Kwa hiyo hizi taa zinasaidia wewe unayefanya makeup ili kuona, umuone mteja wako wapi pamekaa vizuri, vibaya, wapi niparekebishe, kwa sababu makeup inahitaji mwanga. Na unakuta makeup studio nyingi zina mataa mengi. Kwa hiyo kwa sababu hili begi ni la kubeba, kwa mtu anaweza akaniita popote. Mimi nakusanya begi langu nakunja, linakunjika kabisa, miguu inakunjika vizuri, unabeba kama begi.
Unalibeba kama begi.
Fika kule unanyoosha na kiti chako, kazi zinaendelea.
Kwa hiyo hapa zipo aina zote zile za makeup ulizotutajia.
Kwa hiyo hapa zipo aina zote zile za makeup ulizotutajia.
Zote, mtu yoyote, yani nikibeba hapa mtu yoyote nitakayekutana naye namhudumia.
Kutana na unampa.
Mtu yoyote ninayekutana naye namhudumia.
Hili ni begi la kawaida umeweka tu vitu vyako umepanga, au unanunua kabisa special kwa
Hili ni begi la kawaida umeweka tu vitu vyako umepanga, au unanunua kabisa special kwa
Hili
makeup, kazi ya makeup?
makeup, kazi ya makeup?
begi liko special kwa ajili ya kuhifadhia makeup.
Liko special kwa ajili ya
Yeah. Ndio maana unaona lina part kama hizi, unafungua hivi, ukitaka kulifunga unarudisha hivi, unafunga, unafunga, unapaki basi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona dada huyu alivyopendeza na ametumia simple makeup tu na sio mbali, yupo hapa Kigoma mjini kwenye saluni ya mwanadada anayejiita Mama Kevi. Anahusika na swala zima la urembo wa makeup, na makeup ametaja aina nyingi nyingi, na usiende mbali sana, hapa tu Kigoma mjini karibu mkabala na hospitali ya Upendo utamkuta Mama Kevi, atakufanyia makeup. Kwa hiyo kama una shughuli yako au una jambo lako, labda una sherehe, muone Mama Kevi, atakupendezesha, atakuremba, atakutoa unang'aa, unang'aa. Kwa hiyo haupaswi kwenda kwenye sherehe umefubaa, umefubaa, ingali Mama Kevi yupo na hana gharama kubwa, ni 30,000 simple makeup tu. Kwa hiyo tunakukaribisha na asante sana Mama Kevi, tunashukuru sana kwa siku hii ya leo kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo na mpaka tamati kwenye kipindi hichi cha leo. Usiache kufuatilia Uba TV, kipindi chetu Fashion Show. Ulikuwa nami Violet Manase, na tutaonana tena wakati mwingine yanapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.